Bei za rejareja za mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa yaliyopokelewa kupitia bandari ya Dar es Salaam yamepungua kwa shilingi 21 kwa lita ya petroli, lakini pia imepungua kwa lita kwa shilingi 44 kwa mafuta ya taa. Bei za mafuta ya dizeli yameongezeka kwa shilingi 13 katika bandari ya Dar es Salaam. Na nitaeleza kwa nini mafuta ya dizeli peke yake yameongezeka bandari ya Dar es Salaam wakati petroli na mafuta ya taa yameshuka. Kwa bei za rejareja kwa mafuta ya petroli na dizeli kwa mikoa ya Kaskazini, Tanga ambayo inajumuisha mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara zimepungua kwa shilingi 123 kwa lita moja ya mafuta ya petroli na pia imepungua kwa shilingi 92 kwa lita moja ya mafuta ya dizeli. Hata hivyo, kutokana na kumalizika kwa mafuta ya taa kwenye maghala ya kuhifadhia mafuta kule Tanga, waendeshaji wa vituo vya mafuta kwenye mikoa ya kaskazini wanashauriwa kuchukua mafuta katika bandari ya Dar es Salaam, na hivyo bei za rejareja za mafuta katika mafuta ya taa katika mikoa hiyo itakuwa inalinganishwa na gharama za usafirishaji kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda katika maeneo husika. Mafuta ya dizeli yameongezeka kwa shilingi 13 kwa Dar es Salaam. Hii inasababishwa kwamba mafuta ya dizeli yaliyoshushwa Dar es Salaam yalikuwa na mchanganyiko wa bei za soko la dunia katika mwezi wa Novemba na Disemba. Novemba bei zilikuwa katika soko la dunia zilikuwa ziko kubwa kidogo kuliko Disemba. Sasa mchanganyiko wa mafuta yaliyopokelewa Dar es Salaam ilikuwa na mchanganyiko wa mafuta ya bei za Novemba na za Disemba. Kwa hiyo inaonekana kwamba dizeli ndio inaongezeka kwa shilingi 13. Sasa kwa bandari ya Mtwara, bei za rejareja za mafuta ya petroli za kwa mikoa ya kusini ambapo yanapokelewa katika bandari ya Mtwara zitaendelea kutumika bei zile zile ambazo zilitumika kwenye toleo lililopita la tarehe 5 Januari 2022. Hii ni kwa sababu kwamba kwa mwezi Januari hakuna shehena mafuta iliyopokelewa kupitia bandari ya Mtwara. Kwa hiyo bei zitakazotumika zitakuwa ni zile zile zilizotumika katika mwezi wa Januari. Pia kwa kuwa hakuna maghala ya kuhifadhia mafuta ya taa katika bandari ya Mtwara, waendeshaji wa vituo vya mafuta kwenye mikoa ya kusini wanashauriwa kuchukua mafuta ya taa kutoka katika bandari ya Dar es Salaam, na hivyo bei za rejareja za mafuta ya taa katika mikoa hiyo itakuwa kulingana na gharama zilizopokelewa mafuta ya taa kupitia bandari ya Dar es Salaam na gharama za usafirishaji mpaka kwenye mikoa husika. Sasa kwa kawaida huwa tunatangaza bei inaitwa cap price, bei kikomo. Lakini kuja na ili kuendesha kuweka fair competition au ushindani katika soko la mafuta, tumeamua kuwa na mfumo wa floor price. Kuna bei ya chini floor price na bei ya juu, kwa maana ya kwamba wafanyabiashara tutaanza kuangalia sasa mwenendo wa bei. Yule mfanyabiashara anayeonyesha kwamba anauza mafuta kwa bei ya juu inayovuka cap price, hiyo atakuwa anakiuka taratibu. Lakini pia kuna bei ya chini ile floor price ambayo pia tutaweza kuangalia uendeshaji wake ili kuweka ushindani katika soko. Anatakiwa mfanyabiashara wa mafuta kwa ujumla asiuze chini ya ile bei floor price ili kuweka ushindani katika vituo vya mafuta. Kwa hiyo kama wale wafanyabiashara watashindana kutokana kwenye floor price na ile bei ya juu, inaweza kuleta ushindani hata katika vituo vya mafuta. Kwa hiyo unaweza kukuta saa nyingine ukienda kwenye maeneo mengine utakuta vituo vingine vinauza mafuta chini ya bei ambayo tumeitangaza ambayo ni cap price. Kwa hiyo tulitaka tuseme hilo, tumeona kwamba kunatakiwa kuwe na ushindani katika bei zinazoanzia mwezi huu mwezi wa pili. Kwa hiyo kutakuwa kuna cap price na hizo floor price. Sasa ningependa kutaja bei za mafuta katika bandari zetu kama zinavyoonekana hapa. Katika bandari ya Dar es Salaam bei ya mafuta ya petroli lita moja itauzwa shilingi 2350, wakati bei ya dizeli itauzwa shilingi 2208 na senti 51, lakini mafuta ya taa itakuwa shilingi 2161 na senti 76. Wakati katika bandari ya Tanga bei ya petroli lita moja itauzwa shilingi 2268 na senti 27, wakati dizeli itauzwa shilingi 2147 na senti 18. Na katika bandari ya Mtwara mafuta ya petroli yatauzwa shilingi 2403 na senti 71, wakati bei ya dizeli itakuwa shilingi 2294 na senti 57. Sasa hizo nilizotaja ndo zile cap price. Wakati bei ya chini sasa kwa bandari ya Dar es Salaam lita moja ya petroli itakuwa shilingi 2227 na senti 54, Lakini bei ya dizeli, bei ya chini ile floor price itakuwa shilingi 2085.51, wakati katika bandari ya Tanga bei ya chini ile floor price itakuwa shilingi 2145.27 na hiyo mafuta ya petroli, lakini dizeli itauzwa shilingi 2024.18, wakati bandari ya Mtwara bei ya chini ile floor price itakuwa shilingi 2280.71 na dizeli itauzwa shilingi 2171.57. Kwa hiyo unaona kuna floor price na cap price ambazo wafanyabiashara wanatakiwa kuzifuata hizo bei. Kwa kama nilivyosema, mapunguzo ya bei kwa mwezi Februari inaonekana kama ilivyoonekana. Lakini pia katika taarifa ya leo tungependa kuonyesha kwamba tunazidi kufuatilia mwenendo wa bei za mafuta katika soko la dunia. Tunaona mwezi uliopita Januari bei zilishuka kidogo, lakini mwezi huu pia tumepata unafuu kwamba bei zimeendelea kushuka. Kwa maana kwamba katika soko la dunia mwezi Novemba bei zilikuwa zimeshuka, mwezi Disemba zilishuka zaidi, lakini ilikuwa kuna utofauti kati ya Novemba na Disemba. Za Novemba zilikuwa ziko juu kidogo ya mwezi Disemba. Sasa tukiangalia